Patanisho. Na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo ni huyu shabiki kama anasema, jambo Patanisho, mimi naitwa Masi Wambua, ana miaka 22 kutoka maeneo ya Machakos, na anasema ningependa kupatanishwa na mchumba wangu ambaye anaitwa Kevin Mwendwa ambaye ana miaka 26, na anasema tumekuwa kwa uhusiano kwa mwaka mmoja, na nilikosana na yeye 2 weeks ago baada ya mimi kugundua ako na mwanamke mwingine. Ningependa kumwomba msamaha kama ni mimi nimemkosea, ndio aende kwa mwanamke mwingine. Kwa sasa mimi niko Machakos naye yuko huko maeneo ya Nairobi.
Mm.
Masi, are you sure? Ama unataka tu kumulika huyu jamaa?
Kevo.
Huyu anaitwa Kevo.
Kevo.
Ah.
Mm.
Haya, wacha tumpigie.
Please enter your password followed by the pound key.
Napigia Masi ili tusikie mambo yake pale na tuone kama ataweza kusaidika.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Masi tafadhali, shika simu yetu ili tusikie hii kesi yako na tuone vile tutakusaidia.
Another Gen Z.
Siku hizi ni Gen Z. Whether you like it or not, Gen Z ndio wapo.
Mm.
Hey, Masi, habari gani?
Yes. Poa sana.
Umeka earphones?
Hapana.
Mbona nasikia kwa umbali? Unanisikia vizuri?
Eh, nakupata.
Weka simu karibu na mdomo tukupate vizuri.
Sawa.
Umeka?
Hello. Eh.
Sasa ongea kwa sauti Masi, ili tukupate vizuri.
Na uongee kwa sauti tafadhali.
Sawa.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mzee wako?
Si mzee wangu, ni boyfriend wangu.
Boyfriend.
Eh.
Nini ilitokea?
Sasa mimi nimekuwa tu nikimshukushuku. For the last one year.
Masi, hebu ongea kwa sauti. Unajua kuongea kwa sauti ya chini tutakusikia tafadhali.
For the last one year naongea sana guys.
Kama umeweka speaker toa. Umeweka speaker kwa simu yako?
Those other areas.
Acha nitoe basi.
Yeah.
Toa hiyo speaker. Hiyo ndio inaleta shida.
Hello.
Umetoa?
Eh, so wanipata?
Hebu ongea.
Eh, sasa nimekuwa tu nikimshukushuku for the last one year.
Umekuwa ukimshuku for the last one year.
Eh, sasa tukakuja tukakosana na yeye. Hata simu yangu anasema ashiki.
Ati?
Hata simu yangu ashiki.
Oh, ashike simu yako.
Sasa ningependa nipatanishe na yeye. Nione kama tutarudiana.
Okay, na simu yako aliwacha kushika lini?
From last week bado hajaishika.
From last week.
Jana bado nimetry kumcall ashiki.
Ashike simu yako.
Bado amekasirika.
Okay, na mlikuwa mmeoana ama ilikuwa tu ni urafiki?
Mahusiano tu.
Ni mahusiano tu. Alafu nimeona hapo umeandika pia eti unaona ni kama alianza mahusiano na mwanamke mwingine.
Eh, ni ile tu huwezi kosa kushuku mtu juu anaanga time yako unaona. Eh,
Na mmekaa kwa mahusiano kwa muda gani?
mwaka mmoja.
1 year.
One year.
Okay, na hakuna vile ulimkosea wakati hakuna vile mlikosana, yani ameamua tu.
Sidhani kama labda yeye aseme mimi nilimkosea, sidhani kama mimi nimemkosea kwa njia moja ama nyingine. Yeah.
Lakini si mbona hapo umeandika baada ya mimi kugundua ako na mwanamke mwingine.
Sasa si ni ile nilimshuku yeye, sasa kumwambia hivyo, sasa yeye akasirika zake.
Kwa hivyo hauna uhakika kama kuna mwanamke mwingine.
Sina uhakika vile,
Unashuku tu.
nashuku tu.
Na hujaweza kumtembelea kujua kwa nini ashiki simu yako?
Hajamtembelea.
Why?
Sasa huwezi tembelea mtu ashiki simu yako, hujui mipango yake gani.
Lakini si ni mtu wako. Mtu wako unaweza mtembelea wakati wote Masi. Ama unaogopa nini?
Ogopa, ogopa.
Ah! Ogopa nini Masi?
Mtu oh, unaogopa mtu wako ni mtu wako.
Anaogopa kumpata na mrembo mwingine. Eh?
Eh?
Ambie Ghost acheke pole pole.
Ghost cheka pole pole.
Hapana.
Masi anaogopa.
Aogopa nini?
Kwa hivyo ungependa tumpigie, unataka kumwambia nini sasa?
Sasa ningependa nimwambie anisamehe kama mimi nilimkosea.
Eh. Ehe.
Ningependa nimwambie anisamehe kama mimi nilimkosea. Turudiane, tuone kama tuta make something kama tutaweza.
Mtarekebisha mambo eh? Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu Masi. Wacha tutafute Kevo. Na Kevo anakuanga wajanja. Wanajua kusumbua roho ya hawa wanadada. Eh? Na sasa huyu amego missing.
Imagine.
Sasa mwanadada anateseka, mwanadada ndio sasa anamtafuta.
Can you, yani?
Typical Kevin.
Radio Jambo Patanisho.
Basi wacha tumtafute Kevin
Please enter your password.
ili aweze kupatana na huyu mwanadada.
Thank you.
Masi.
Masi anashangaa kwa nini jamaa amemweka pending, hawazungumzi, na anasema ni wiki mbili sasa. Kwa hivyo, hello?
Halo.
Kevin.
Sawa.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ah.
Sijui kama wewe unasikiza Radio Jambo.
Awe si Kelvin.
We si ni Wambua?
Eli?
Ah ah.
Ai, Kevin jamani. Kevin Mwendwa, sorry Mwendwa.
Ah, si Mwendo.
We ni nani?
Kevo.
Na si Kevo ni Kevin.
Si Kevo ni Kevin.
Kevo si ni Kevin ndugu yangu bana. Hello? Aya, amekata.
Amekata.
Nilikwambia ni Kevo.
We.
Hey, Masi.
Yes.
Hiyo ndio sauti ya jamaa wako.
Ni yeye.
Na mbona anasema yeye sio nini?
Ni yeye.
Umesikia sauti yake kwa mara ya kwanza baada ya wiki mbili.
Nimesikia sauti yake. Yeye.
He? Amekata simu.
Jaribu tena.
Masi.
Yes.
Ah, huyu jamaa si mkora.
Sijui vile labda sijaelewa vile mimi.
Hebu ongea kwa sauti, sikusikii.
Tena.
Ha?
Mjaribu tena.
Ongea kwa sauti nikusikie vizuri.
Nasema mjaribu tena, labda alikuwa na customer.
Anafanya kazi ya duka.
Eh.
Okay, kwa hivyo nijaribu tena.
Yeah.
Sasa vile amekata simu yetu jamani.
Please enter your password, followed.
Kevo anasema haitwi Kelvin lakini anaitwa Kevo.
Thank you.
Ni Gen Z kweli. Do.
Acha tumtafute tena. Tuone kama ataweza kuzungumza. Simu imenyamaza sasa.
The person you have called is not reachable.
Amezima.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Amezima simu, amezima simu.
If you
Masi,
Yes.
huyu boyfriend wako sasa amezima simu.
Poa. Sawa basi, hakuna shida kama amezima. Sawa.
Ukisema sawa unamaanisha nini?
Sasa si ni hivyo sasa, si hakuna kitu kingine sasa naweza mwambia nini? Itabidi tu nikubali.
Itabidi ukubali.
Eh?
Itabidi ukubali.
Itabidi tu nikubali.
Umekubali kwamba huyu jamaa labda hataki mambo yako, ama unakubali tu kwa sababu hatujaweza kumpata ama hajaweza kuongea?
Sasa mimi nimekubali, labda hataki mahusiano yangu. Yeah.
Okay, kwa hivyo umejaribu kumpigia simu ashiki simu zako.
Kwa hivyo uende ikawa hataki mambo yako.
Labda.
Okay, na umesema umefuatilia, hujajua kama kuna mwanamke mwingine.
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi ukiona mwanamume ana behave hivyo, ishara ni kwamba labda amepata mwingine ama labda kuna vile ulimkosea sana.
Labda. Hivi jua ya jonda.
Lakini wewe huoni vile ulimkosea.
Sioni.
Si kwamba hata labda uko na mtu mwingine kando. You are sure, Mercy?
Yeah, I'm sure.
Usitudanganye, sisi unajua sisi ni wazee hapa. Sisi tumekula chumvi, kwa hivyo usitudanganye.
Niko sure, niko sure.
Uko sure? Okay. Kwa hivyo ikiwa labda ametune in na anakusikiza, ni nini ungependa kumwambia? Mwambie Kevin ni hivi na hivi na hivi tukimalizia hii patanisho.
Kelvin, ninakupenda. Naomba msamaha kama nilikukosea. Hayo tu.
Ni hayo tu. Okay, lakini Mercy pia ningependa kuambia hivi, eh? You are still young, eh? Uko na miaka 22, eh?
Yeah.
Usiharakisha haya mambo ya mapenzi dadangu, eh?
Yeah.
Bado una umri wa kuweza kuangazia angazia mambo yako. Umemaliza college?
Yeah. Yeah.
Haya mambo ya mapenzi usikimbilie. You still have time, eh?
Yeah.
Mara nyingi ndoa ikianzia ukifika ya in the next 3 years, eh? Bado utakuwa, sijui kama naweza tumia neno marketable. Bado utakuwa kwa soko.
Yes. Mm.
Eh?
Mm.
Usiharakishe. Ikiwa Kevo anakuchezea chezea, wachana na yeye. Eh? Wachana na yeye. Kwa sababu unajua yeye labda bado anapiga piga mahesabu.
Bye.
Na wewe uko serious, yeye labda hayuko serious. Unanielewa? Kwa hivyo kuwa na hiyo confidence, usiwe na wasiwasi, weza pata mtu mwingine anytime. Hapo Machakos wanaume are very handsome, wako wengi sana. Wengi sana hapo Machakos. Kwa hivyo si ati Kevo ndiye anakupatia pressure hivyo, ati mpaka wewe ndio lazima umtafute. Actually the rule should be the man is the one who should look for the guy, for the lady.
For the lady. For the lady.
The guy is the one who should look for the lady. Unaelewa Mercy? Yeah. Mercy pia simu yake inakatika.
Hey.
Inaonekana apendi masomo. Masomo lazima upewe. Eh? Wewe kama mwanadada ngojea mwanaume akutafute.
Au sio?
Eh?
Hmm?
Ama sheria inakuwa namna gani bwana Ghost Mulee?
No, hiyo ni kawaida Gidi.
Eh.
Ingawaje hii generation ya saizi mambo ni mengi sana.
Eh. Eh.
Unapata hata warembo pia wao wenyewe wanaanza kupasua wanaume. Sasa inakuwa ni tatizo, eh?
They pursue the guy.
Yes, na unaonekana huu Kevin hata kama tu kuongea na yeye vile ameongea ni mkora mkora. Kwa sababu Gidi, mwanaume akichukua simu alafu akae hivi alafu aseme sijui si nani alafu akate simu, unashuku direct.
Umempima pima.
Because angekuwa mtu mjasiri angeongea, angesema tu ni nini inafanyika na nini, but he's evading. So si mtu ambaye ni mkweli, he's not straightforward.
Ikiwa ungependa kutoa ushauri, na ningependa hii iendee au maGen Z, na mambo ya mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke ama lady and a guy, ni nani anafaa kufuatilia mwingine, ama mambo yamebadilika siku hizi, ni sawa mwanadada anaweza amua kufuatilia fuatilia mpenzi wake ama mwanamume pale ili kuweza kuokoa, kwa sababu kuna wakati mwingine pia unajaribu wewe kama mwanadada pia kujaribu kuokoa mahusiano yako pale, lakini kitambo ama sheria ya kawaida nasema wewe ngojea mpaka mwanamume akutafute. Wengine wanasema siku hizi ni vigumu bana, wewe kama mwanadada pia fanya effort.
Unajua shida ni nini Gidi? Shida ni kwamba wanawake wamekuwa wengi zaidi ya wanaume. Sasa inakuwa ni tatizo na statistics.
Hiyo ni kulingana na which census? Which census?
Ushaenda kanisa hata Sunday? Do you know 80% ni wanawake?
Si kwa sababu wanaume wananasa ngova nyumbani.
Hapana Gidi, no, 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 The ratio right now wako wengi sana.
Kwa hivyo wanawake wako wengi.
Na ndio unapata sasa mtu kama Kevo anaona hata nani Masi asiponishughulikia kuna mtu mwingine atanishughulikia.
Hakuna haja.
Kwa hivyo ni kitu ambacho haswa katika hii generation ya Gen Z we have that crisis sasa hivi.
Na ndio maana wanadada wanafuata
Wanapata shida. Ukiangalia patanisho siku hizi wanadada ndio wanaleta patanisho kushinda wanaume katika Gen Z. Nimekuwa naangalia statistics zetu juzi juzi, naona mwanadada anataka warudiane na jamaa wake. Mwanadada ndio ameleta patanisho, inakuwa hivyo.
Kwa hivyo wewe conclusion ni kwamba wanadada wako wengi kuliko wanaume.
Yes.
Na ndio maana wanaume wajitumi, inabidi wanadada ndio wajitume.
Yes. Ya, unajua zamani wanawake walikuwa na maringo sana, walikuwa wachache. Msichana akipita mahali unasikia ks, ks. Siku hizi ushaona mwanaume anasimamisha mwanadada.
Ajali.
Haya bana, ndugu yangu, zamani atule we, siku hizi there's no time.
Hebu nipate wazo lako msikilizaji, namba ya simu ni 020 44 45 975.